Ni stori mbalimbali ambazo zimeongelewa kuhusiana na mwonekano wa Diamond Platnumz. Watu wengi sana walikuwa wanahofia na kuwa na hofu kubwa sana kuhusiana na namna ambavyo Diamond Platnumz anaonekana sasa hivi. Watu wanasema walishazoea mwonekano wa zamani wa Diamond Platnumz, alikuwa ni mtu ambaye afugi ndevu nyingi sana, ni mtu ambaye anasuka nywele zake vizuri au anaweza kunyoa nywele zake vizuri, lakini this time kuanzia mwezi wa 10 mwishoni, Diamond Platnumz akabadilisha kabisa mwonekano wake na watu wengi wakaanza kuhusika na kuwa concerned na mwonekano wa Diamond Platnumz na kujiuliza kuna nini ambacho Diamond Platnumz anatumia na kimepelekea mwonekano wake kubadilika kabisa. Kuna vitu mbalimbali ambavyo huenda Diamond Platnumz alivifanya na akaamua kabisa kubadilisha mwonekano wake. Of course, story hizi zilianza baada tu ya Harmonize kuluka kupitia Instagram na kuelezea kwamba Diamond Platnumz anatumia vitu ambavyo vinamuharibu, madawa na nini. Ndivyo ambavyo Harmonize alisema kwamba huenda ndio sababu ya Diamond Platnumz kubadilika na vitu kama hivyo. Na baada tu ya Harmonize kuongea hayo maneno, basi watu wengi sana wakachukulia hivyo kwamba ni kweli Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo anatumia na hivyo vitu ndivyo ambavyo vimepelekea mwonekano wake kubadilika kabisa na kuwa kama hivi tunavyomuona. Lakini pia kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz mwezi uliopita aliondoka Tanzania akaelekea South Africa. Kuna picha mbalimbali ambazo alikuwa anazitupia huko South Africa na alikuwa na mwonekano tofauti kabisa. Watu wakasema huyu sio Diamond Platnumz ambaye tulimzoea. Na moja kwa moja kupitia Instagram Mange Kimambi akaweza kupata kuongea maneno mengi sana kuhusiana na mwonekano wa Diamond Platnumz, kusema kweli anatumia vitu ambavyo si sahihi. Hivi Watanzania wakaanza kumhofia sana Diamond Platnumz na kumshauri kwamba kama anatumia vitu itabidi abadilishe kabisa na aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini leo hii tumekuja kujua sababu kubwa kabisa ya mwonekano wa Diamond Platnumz, kwa nini alifanya awe na mwonekano wa aina ile. Of course maneno mengi sana yameongelewa, watu wengi wakaanza kusema Diamond Platnumz ni mgonjwa, Diamond Platnumz ana shida na matatizo na nini, lakini kumbe Diamond Platnumz alikuwa na maana yake, na leo imefichuka rasmi siri yake kubwa kabisa ya Diamond Platnumz kujiachia namna ile, Diamond Platnumz kuwa na mwonekano wa namna ile. Of course Diamond Platnumz ni msanii na ni msanii ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana duniani. Hivyo itabidi afanye vitu ambavyo wasanii wengine hawavifanyi ili aweze kuwa tofauti kabisa. Na leo tumekuja kugundua kwamba mwonekano wake ambao Diamond Platnumz alifanya uwe hivi ilikuwa ni sababu ya video ambayo video hiyo imetoka siku ya leo, inaitwa Tayari, Diamond Platnumz akimshirikisha Mohombi. Mohombi akiwa karibu kabisa na Diamond Platnumz. Ni video ambayo ni wimbo ambao wameshirikishana na ndio sababu ambayo ilipelekea Diamond Platnumz aweze kujibadilisha na kuweza kuwa na mwonekano tofauti kabisa na ule mwonekano ambao tulishazoea siku za nyuma, hadi watu wakasema kuna nini ambacho kinaendelea kwa Diamond Platnumz. Kumbe ile hofu pamoja na mashaka ambayo mashabiki walikuwa nayo, basi kuanzia sasa waweze kutoa kabisa na kujua kwamba ile yote ilikuwa ni sababu ya Diamond Platnumz kujibadilisha kisanii zaidi katika wimbo huu ambao umetoka leo unaitwa Tayari, na hii ndio sababu ambayo Diamond Platnumz kujibadilisha. Of course ukitazama picha za zamani, picha za kipindi kile za mwezi wa 10 na picha za kwenye hii video, utaona kwamba ni muonekano huo huo ambao Diamond Platnumz ameonekana nao. Hivyo Diamond Platnumz alifanya vile ili tu aweze kuwa na muonekano tofauti, aweze kuvutia mashabiki wengine. Of course sasa hivi anafuatiliwa na watu mbalimbali, hivyo watu wengi wanakuwa kechi sana na vitu ambavyo wanaviona. Sasa wakimwona Diamond Platnumz katika muonekano ule, inakuwa ni rahisi sana kutomsahau Diamond Platnumz. Hii ni moja kati ya mbinu ya kisanii na ndiyo ambayo Diamond Platnumz alitumia, kwa sababu watu wengi wakaanza kuongea kwamba ana afya mbovu na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz akaona hapana, isiwe kesi, itabidi niweke wazi kwamba hii ndio sababu, na sababu kubwa ni kuonekana katika video mbalimbali, na hiyo ndio sababu ya Diamond Platnumz kujibadilisha kuwa vile. Asante sana. Sasa hivi Diamond Platnumz inaonekana yupo katika maandalizi ya albamu yake, na katika albamu yake anataka au aoneshe kitu cha tofauti, kitu ambacho hatujazoea, Hivyo tutegemee sound different, sound ya tofauti, lakini pia muonekano wa tofauti kama vile ambavyo ameanza kutuonesha sasa hivi. Huyu si Diamond Platnumz ambaye tulimzoea zamani, lakini ndiye Diamond Platnumz huenda ambaye atakuwa so matured, ni mtu ambaye atakuwa katika emotion. Hivyo tusubiri tuone nyimbo zake zitakuwaje kwa hali pamoja na appearance ambayo Diamond Platnumz ameonekana nayo, basi tutarajie kabisa nyimbo zake zinaweza kuwa ni nyimbo ambazo zina hisia kali sana kutokana na huu muonekano ambao Diamond Platnumz amejichagulia kuwa nao, na hiyo ndio sababu kubwa kabisa Diamond Platnumz kuwa hivi. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa ya Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Nikuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.